Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha sana kwa ajili ya wakati mwingine ambao Mungu amenipa kushare na wewe karama za rohoni. Nina furaha sana. Lakini leo ninacho kitu ambacho ninatamani nikushirikishe wewe ambaye unanitazama saa hii. Nianzie hapa. Ninajua kwenye haya maisha mimi ninavyo vitu ninavyovihitaji, na wewe ambaye umepata nafasi ya kunitazama unavyo vitu vingi sana ambavyo unavitamani kwenye haya maisha. Yamkini ni kwenye biashara zako, ni uchumi wako, unatamani uinuke. Yamkini kazini kwako, unatamani ngazi fulani upandishwe. Kuna nafasi unaitamani kwenye maisha yako. Au ni kijana ambaye hujaoa, hujaolewa, unatamani kuolewa, unatamani kuoa. Yaani kuna nafasi unaitamani kwenye maisha yako. Wewe mwenzangu, huwa unatumia njia gani kuipata hiyo nafasi? Unatumia juhudi gani kuipata hiyo nafasi? Leo ninataka tujadili kitu muhimu sana, kwa sababu maandiko yanasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Na mimi na wewe ninajua mpaka tumefika hapa tumejaliwa kujua siri za ufalme. Na kati ya siri ambayo ninatamani tujadili siku ya leo mimi na wewe ni juu ya kupata vile vitu tunavyovihitaji kwa njia sahihi. Ni kweli zipo njia nyingi na kila mtu ana namna yake ya kupata vitu. Lakini je, vipi wewe ambaye umemkabidhi Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatumia njia gani kupata hiyo kazi, kupata mafanikio katika biashara yako, kupata mahusiano yako strong, kufanikiwa kwenye ndoa yako? Ni njia gani ambayo unaitumia? Ninatamani tukamsome mtu mmoja anaitwa Hana katika kile kitabu cha Samueli. Ukipata nafasi soma Samueli wa kwanza sura ya kwanza yote, utajifunza juu ya Hana. Tunaona Hana ni mtu ambaye alikuwa hana watoto, na mume wake Elkana alidhani kwamba kwa vyote anavyompa Hana alikuwa hana haja ya kuendelea kulilia watoto. Lakini Hana alikuwa na uhitaji sana wa mtoto, na alikuwa na mke wake mwenza alikuwa anaitwa jina lake Penina. Tunaona maandiko yanasema katika ule mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6, maandiko yanasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tunaona katika uhitaji wa Hana, mke mwenzake alikuwa akimchokoza. Sio tu akimchokoza, maandiko yanasema akimchokoza sana. Maanake ninajua kwenye mambo ambayo unayahitaji, wapo watu wengi sana wanakuchokoza, wanakuchokoza sana. Unahitaji nini kwenye biashara yako? Wapo watu wanaokuchokoza, wanakuambia hii biashara haiwezi kufika mahali popote. Kazini kwako unapotamani kufika level fulani, wapo watu wanakuchokoza sana, wanakuambia wewe huwezi kufika hapa. Kwenye mahusiano yako watu wanakuambia wewe huwezi kuolewa, wewe huwezi kuoa. Katika kila hatua yako wapo watu ambao wanakuchokoza sana, kama vile ambavyo tunaona Hana alichokozwa sana. Sasa ninatamani tujiulize mimi na wewe, wewe unapochokozwa sana kwenye uhitaji wako, huwa unafanya nini kupata kile unachokihitaji? Au unaingia mwilini unapambana? Unaingia mwilini kupambana na huyo mtu ambaye anakuchokoza. Kwa sababu tukisoma hapa juu ya habari ya Hana, pamoja na kuwa Penina alimchokoza sana, lakini Hana hakujibu neno hata moja. Hana alichokifanya ni kitu kimoja tu. Katika Waefeso 6 mstari wa 12 unasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yaani Hana alijua hii vita yangu mimi si ya kwenda nayo mwilini, ni pamoja na kuwa ni kweli watu wananichokoza, lakini I have to fight in the spirit. Tukiendelea katika ule mstari wa 9 unasema, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Hana alielewa nini cha kufanya, akamwomba Bwana akalia sana. Yaani Hana alielewa nini anapaswa afanye. Hii vita ni ya kupambana wapi ili nichukue kile kitu ninahitaji. Mimi sasa hivi kama Hana nina uhitaji wa watoto. So kama nina uhitaji wa watoto nifanye nini? Ninapaswa nimuombe Bwana. Na maandiko yanatuambia Hana akamwomba Bwana na akalia sana. So alielewa njia sahihi ya kupata kitu anachokihitaji ni kumwomba Bwana. Mimi na wewe katika hivyo tunavyovihitaji, njia sahihi ni ipi? Tunafanya nini tunapokuwa na uhitaji?
Au ndo tunaishia kugombana na watu ili upate nafasi fulani, unaishia kugombana na watu, kujibizana na watu. No, mimi hapa ndipo napaswa niwe. Au biashara fulani, kwa sababu wewe unataka biashara yako ifanikiwe, unaenda kuleta fujo kwenye biashara za watu wengine, unapambana mwilini. Mtu wa Mungu, leo nataka nikukumbushe kuwa maandiko yamesema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Maanake we don't fight katika mwili, sisi tuna fight rohoni. When it comes mwilini, wewe ni mtu calm, unatulia tu. Hannah was calm, Hannah was calm, lakini alijua where is the place to cry. Alijua ni wapi niende nikamwombe Bwana, ni wapi nikalie. Alijua mahali sahihi ya kupata alichokihitaji ni kwenye maombi. So leo nimetamani kukushirikisha, yamkini una vitu vingi, una mambo mengi sana ambayo unatamani kuyapata kwenye maisha, na kukumbusha leo, spiritualize everything. Kila kitu kiombe katika roho, iwe ni nafasi, iombe katika roho. Then unapotoka nje, toka kama mtu wa kawaida. Hauhitaji kufight na mtu ili kupata nafasi fulani. Hauhitaji kufight na mtu ili kufanikisha biashara yako. Hauhitaji kufight na mtu ili kukamilisha mahusiano yako. Oh, mahusiano yako yanasumbua. Usistruggle katika mwili. Usistruggle katika mwili. Nifanye hiki, nifanye hiki. No. Usistruggle katika mwili. Mwingine tunajifunza kupitia Esther. Esther alielewa kabisa alivyoambiwa na mjomba wake kwamba hey, wakati huu tuna vita. Alivyoambiwa tu kwamba vita ipo, alijua wapi ni pa kupambana napo. Ni kweli alisema yes, nitaenda kwa mfalme katika mwili, lakini ninaomba mfunge ndipo na mimi niingie kinyume na utaratibu. Yaani alielewa wapi achukue vitu vyake. Maanake that means Esther alichukua ushindi wake katika roho kwanza, then mwilini ni manifestation. My dear, mwilini ni manifestation. Vitu vingine vyote sisi tunachukua katika roho. Ushindi wa biashara zetu tunachukua katika roho. Ushindi wa uchumi wetu tunachukua katika roho. Ushindi wa mahusiano yetu na kazi zetu, vyote tunachukua katika roho. Mwilini ni udhihirisho tu. So take your time, muombe Mungu, jifunze kupitia Hana. Mimi najifunza kupitia Hana. I've learned to calm. Nimejifunza kutulia kwa sababu kuna vitu ni kweli ninavihitaji, lakini what is the best way? Njia yangu sahihi ya kupata hiki kitu ni kipi? Kwa sababu kama nitaenda kumsemesha mtu anipatie, je, ni kweli anaweza kunipatia au mwingine anaweza kuishia kunibeza? Kama vile maandiko yanavyotuambia, Penina alimchokoza sana Hana. Yaani alihisi kwamba Hana hawezi kupata. Katika mwili Penina alitembea akajua kwamba Hana hawezi kupata, lakini Hana alijua best place ya kupata ni wapi, ni rohoni. Ndio maana akaenda akamlilia Bwana. Na wewe ninakukumbusha leo, katika kila unachokihitaji mlilie Bwana, muombe Bwana, mwambie Bwana, nimekuja kwako. Ni kweli nafasi yangu ya kazini imechukuliwa, lakini mimi nakuja kwako kwa sababu ninajua kila kitu kikiwa mikononi mwako kiko chini sana, unaweza kunipa kile ninachohitaji. Wewe ndio unayechukua na ni wewe ndio unayetoa. Bwana, nipe nafasi hii niliyopoteza. Mungu, nifanikishe katika biashara yangu. Alafu toka nje kama hauna habari. Be normal when you're out, lakini make sure unafanya vitu vyako katika roho, unachota kila kilicho cha kwako katika roho, alafu mwilini ni udhihirisho tu. Rafiki yangu, nikwambie, nikukumbushe kitu kimoja. Tunaishi katika ulimwengu wa mwili, ni kweli, lakini kila kitu kinaanzia rohoni. Ushindi unaanzia rohoni, mafanikio yanaanzia rohoni, uzima unaanzia rohoni, afya inaanzia rohoni. Huku mwilini ni udhihirisho tu. So learn where to fight your battles. Utakapopambana vita zako katika roho, hakika yake ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima pale unapo jua wapi unapaswa kupigana vita vyako. Lakini kama utachagua hatua ya kwenda kupambana mwilini, kuna kushindwa, kuna kupigwa, kuna kurudishwa nyuma, kuna kuchokozwa sana na kuna kuumizwa sana. So fight in the spirit. Spiritualize everything. Kila kilicho cha kwako kakipambanie rohoni. Acha mwilini wakuone wa kawaida. Wakikaa na wewe wakuone huongei, wakikaa na wewe wakuchukulie kawaida. Lakini unapopata nafasi ya kuingia sirini na Mungu wako, mweleze haja ya moyo wako, mwambie Bwana anahitaji mafanikio, Bwana anahitaji kuinuliwa, Bwana nafasi yangu ile mtu hataichukua, Bwana nafasi yangu ile mimi nitaipata, asiwepo mtu mwingine wa kuichukua, katika jina la Yesu. Then come out kwa ushindi, na Mungu atakuwezesha Mungu akubariki sana sana, nikutakie wakati mwema. Amen.